Baba Mungu, nikisema kwamba sina dhambi najidanganya mwenyewe, ila mimi nilio mwenye dhambi ninaziungama dhambi zangu na kuziacha. Asante kwa maana wewe ni mwaminifu tena na wa haki, hata unanisamehe dhambi zangu zote na kunisafisha na udhalimu wangu wote.
Ni wewe mwenye wema na wema upo kwako Bwana, hakuna kama wewe mwenye rehema za milele.
Baba, ninakushukuru kwa kunisamehe, kwa maana nikiomba lolote kwa jina lako nafanya, nami nimeomba kusamehewa. Naam, nimeomba, nimeondoa shaka, nimeamini ya kwamba msamaha umekuwa wangu, na kwa sababu hiyo nimekukaribia, na neno lako linasema wazi, tukikukaribia tukimpinga Ibilisi naye atatukimbia. Baba, sina nguvu zaidi ya zile zitokazo kwako, ninampinga Ibilisi kupitia jina lako Yesu, kwa maana wewe ndio jina tulilopewa chini ya mbingu litupasalo kutuokoa. Ibilisi, una haki mbele yangu, kwa maana Yesu amenisamehe na kuniponya, na kwa sababu hiyo kupitia jina lake ninakupinga mahali popote pale ulipo, hauna nafasi juu yangu. Kupitia jina la Yesu lililoko upande wangu, hautaweza kuwa juu yangu. Ni katika jina la Yesu nililopewa chini ya mbingu nimeokolewa.
Ni wewe mwenye wema na wema upo kwako Bwana, hakuna kama wewe mwenye rehema za milele.
Naam, nimeokolewa dhidi ya nguvu zako, hila zako na mipango yako, kupitia jina la Yesu na kwa msaada wa damu ya mwanakondoo, kwa maana kamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Ninaamuru, kwa maana nimepewa mamlaka ya vitu vyote, mamlaka yote mbinguni na duniani amepewa Yesu, naye amenipa mamlaka. Kupitia mamlaka ya Yesu ninaamuru mipango yako iliyopangwa kwa siri, kwa maana Bwana amenificha mbali na mashauri ya wasio haki ya watenda mabaya. Naamuru mipango yako isambaratike na kuwa mipango batili, kama mipango ya Ahithofeli ilivyosambaratika na kuwa mipango batili. Ninaamuru hiyo mipango isambaratike ya kuniiba, kuniua na kuniharibu, kama vile mipango ya amani ilivyosambaratika na kuwa mipango batili. Ninaamuru mipango yako isambaratike na kuwa mipango batili. Na kwa sababu hiyo, kupitia jina la Yesu lililoko upande wangu, ninaona mipango yako ikiwa imegeuka si kitu na kuangamia. Ni katika jina la Yesu, mimi niliyo dhaifu nimesema nina nguvu.
Ni wewe mwenye wema na wema upo kwako Bwana, hakuna kama wewe mwenye rehema za milele.
Baba, ninakushukuru kwa maana nimekuita siku ya mateso. Baba, umeniokoa na mimi nachukua nafasi hii kukutukuza. Asante. Kama sio wewe, mimi nani niseme sasa? Asante kwa kuniokoa dhidi ya nguvu za huyo mwovu, ingawa zilikuwa nyingi, zilikuja kwa njia saba, ila kwa mkono hodari ulionyoshwa Yesu Kristo ulioko upande wangu hazijaweza kuwa juu yangu. Na mimi ninakushukuru kwa maana ni neno lako taa ya miguu yangu na mwanga njia yangu, ndio lilioniokoa na kuniokoa. Asante Bwana.